Ushindani wa ucheshi umekuwa hafifu sana. Kumekuwa na ushindani personal wa kimaisha na nini ambavyo sio vitu vya msingi sana kwenye sanaa. Kitu cha msingi kwenye sanaa ni ushindani wa ucheshi. Kwa hiyo kama ilivyo ada ya Cheka Tu, sisi tumetengeneza jukwaa ambalo linakuza, linalea, linatengeneza kiwanda cha ucheshi Tanzania. Tuishie hapo. Tukishatengeneza kiwanda cha ucheshi, tunatengeneza mazingira ya mchekeshaji kutengeneza ajira kupitia ucheshi. Na ndio maana kutoka kwenye Comedy Search tunaona vijana ambao mamilionea ambao wametoka kwenye kushindana mpaka kupata kipato, baadaye kupata viwanja na kupata kuanza maisha yao kama vijana. Mimi nadhani tutoe shukrani nyingi sana kwa Cheka Tu kwa sababu wamefanikisha hicho jamani. Tuwapigie kofi na Cheka Tu. Baada ya kusema hayo niseme tu karibuni sana. Leo tunatambulisha timu mpya ya ucheshi Tanzania na Afrika. Na tusema Afrika kwa sababu hili ni jukwaa kubwa Afrika ambalo kijana yote anayepata nafasi ya kusimama kwenye jukwaa hili anazo sababu zote za kujisifia na kujivunia kwamba nimesimama jukwaa kubwa Afrika. Hili ndio jukwaa ambalo limefanikisha kuwaleta wale manguli wa ucheshi wima Afrika na kuweza kuona kwamba kijana Tanzania naye anaweza na anaweza pia kusimama kwenye jukwaa kubwa Afrika. Kwa hiyo leo tunawatambulisha timu ambayo nao inajiunga na timu matata. Niseme timu ambayo kimsingi ndio imejenga taswira ya ukubwa huo wa jukwaa Afrika, umejengwa kutoka kwenye timu ambayo ipo upande wangu wa kushoto. Hii timu bwana, mimi naiheshimu sana. Naona ni watu ambao ni wa muhimu sana. Kwa sisi wa Tanzania tunatakiwa tujivunie, lakini East Africa pia tunatakiwa tujivunie. Hawa ni wachekeshaji ambao wana make headlines sasa hivi East Africa na Afrika kwa ujumla. Na timu ambayo sasa hivi kwa kweli ndio gumzo ni timu ambayo imetoka Comedy Search, ambayo ni washindi hawa wa Comedy Search. Wanasema bwana, sisi tumekuja kuionesha Afrika kwamba hili jukwaa ni kubwa, limetuonesha njia na sisi hatuto disappoint. Tumekuja kwa ajili ya kuonesha Watanzania kwamba tunaweza, na tupo hapa kwa ajili ya kuonesha wale wote ambao walikuwa labda watufahamu, ambao wametufahamu kupitia Comedy Search. Yalikuwa sio mashindano tu, hivi ni vipaji tulivyo navyo, hivi ni vipaji ambavyo tunaweza kuvionyesha kwa umma Tanzania. Kwa hiyo leo nitatoa nafasi kwa timu zote mbili zitazungumza, lakini baada ya hapo tutakuwa na shughuli ya kupima uzito, kwa sababu kesho ni mashindano. Kesho ndio show ya kwanza Afrika ya mashindano. Ni show lakini ni ya mashindano, ya michuano, kwamba tunapimana ubabe, sio tunaongea tu huko nje kwamba mimi najua kuchekesha, mimi ni mkali kuliko fulani, wakati tukirudi stejini we maji maji. Sijui unanielewa nikisema maji maji, mwepesi fulani, si ndio? Teke teke, naona kuna lugha fulani nyingi teke teke. Kwa hiyo tunataka tuone ule ubabe kweli wa stejini. Na Cheka Tu imeona sio mbaya, si tunakupa jukwaa la kuonesha ulicho nacho.
Kwanza kwa lugha rahisi tu nipende kuwalaumu sana Cheka Tu kwa sababu mimi nimetoka kushindana na watu 15 na nimewashinda. Sasa hivi wananipa mtu mmoja. Yaani sio sawa kabisa. Naogopa sana watu uliowashinda wanakubariki wewe ukashindane. Eh? Kwa unaona kabisa wamenipa baraka. Na kama mnavyofahamu nguo nyeusi kazi yake ni majonzi, kusindikiza mtu aliyefariki. Kwa hiyo naenda kumsindikiza kijana wangu hapa. Ni mdogo wangu kiumri. Hiyo ni gym tu, msiogope. Na mnaona amevaa nguo nyeupe, nyeupe ni sanda. Tayari kashakufa. Kwa hiyo naomba nisiongee sana, nimshukuru Mungu tu kwa baraka nitakazopata kesho, kwa sababu najua tayari nishapata baraka. Ya, shukrani.
Nipende kusema kama alivyosema Haleluya, wazo la Cheka Tu Comedy Search lilitoka kwetu sisi kama wachekeshaji. Tukazungumza na Bwana Koi na Clay na Kevi kwamba tutafute vijana. Nadhani pia walinipa dhamana ya kwenda nao kuwatafuta hawa vijana.
Lakini nadhani waliokuwa wanaangalia Comedy Search waliona kuna vijana wengi na wa inspire na wanafanya joke zangu na nikiwepo. So pia tunaendelea kwenye Comedy Search mashindano, mimi nilikuwa ni host wa kwako. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuita stage. Na unataka kujishindanisha na Joe Master Classic Funny Guy bwami. Mara nyingi nipenda kusema kwamba mimi sipendagi kuongea sana kwa kweli, kwa sababu sijatengenezwa kwenye maneno. Nimetengenezwa katika kitu kinaitwa kazi. Na nikwambie tu ukweli, huu kijana anatukana sana. Naona anatukana tukana sana. Anatukana tukana sana, ujue watu walipotokea ukirogwa. Ah, haya bwana, mimi nisiongee sana bwana. Ogopa Diamond kukuambia wewe ni king.
Mimi Mungu kaniambia mimi
Afu wewe jana wewe no, afu nani, afu wewe usijinanili wewe.
Wewe tulia wewe. Sikiliza, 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 sikiliza. Sikiliza, Saidi, Saidi, tulia basi. Tulia basi.
Kwa nini mgombane kiasi hicho? Baba zao unagombana babako wewe?
Ni battle edition.
Tulia, tulia, tulia.
This nani?
Tulia.
DJ, eti DJ.
Tulia jamaa. Headmaster atakuwa anamface Magwiz. Makwiz eh? Magwiz. Haya, headmaster ana jambo la kumwambia Magwiz na Watanzania kwa ujumla. Umejiandaa vipi? Unajiona oya, mwamba akatoka Kibaha unajua. Kuna vitu vingi Kibaha. Haya headmaster.
Avua muone basi. Vua.
Basi sikiliza. Sio sikiliza, sio hapa. Sio hapa. Sikiliza, sio hapa. Sikiliza. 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 Tulia. Tulia. Kuna kesho jamani. Hii ni shughuli ya kesho. Hii ni shughuli ya kesho. Hii ni shughuli ya kesho. Headmaster, hebu ongea kwanza. Leo ni kuongea tu. Leo ni kuongea tu.
Nilikuwa nimempanga nimpige raundi ya tatu KO. Na pia katika interview zote nilizofanya nilikuwa nimeshauriwa na mashabiki zangu pamoja na timu yangu ya Cheka Tu Comedy Search. Tulikaa tukashauriana, wakasema tukiwapiga raundi ya kwanza mashabiki hawata enjoy sana. Lakini kwa kilichotokea hapa, huyu kijana nataka nimwambie kabla raundi ya kwanza haijaisha, nampiga ngumi ya ugoko, punch moja ya ugoko, anashika pua, au mnasemaje? Ngoja niwaambie, na nahitaji nikomeshe kama alivyosema nikomeshe. Hii ndio timu pekee ambayo ina maushindi kichizi. Na mimi kama headmaster, headmaster ni kichwa kikuu, yani head ni kichwa, master ni kuu, kichwa kikuu. Yeye ni kiwiliwili. Mimi sipo kwa ajili ya kumpiga mtu, nataka nimnyanyase, sina huruma naye. Ndugu waandishi wa habari, niko mbele yenu hapa kuwathibitishia kama niliweza kusimamisha ukumbi Mlimani City hapa, nimetoka Mwanza nikaja kusimamisha Mlimani City Dar es Salaam. Leo nakabidhiwa mtoto. Mimi ninachokwenda kufanya ni unyanyasaji. Naomba watu wote wanaohusika na unyanyasaji wafungue mafaili polisi, wapi huko kote, kwa ajili ya kuja kunishika mimi, kwa sababu nakwenda kunyanyasa, au sio timu?
Headmaster ana hasira sana. Headmaster ana hasira sana. Headmaster kutoka Mwanza mpaka kushinda Comedy Search Dar es Salaam sio mchezo. Na hiyo inaonyesha kwamba Magwiz ajipange.
Yaani sio kujipanga tu, hana cha kujipanga mbele yangu. Masaa yaliyobaki ni machache, namuonea huruma. Yaani kama ni marehemu tunasubiria tukamzike, kaburi ishachimbwa. Kwa hiyo siwezi kumuonea huruma.
Basi kakae. Naomba nimwambie Magwiz. Magwiz njoo. Magwiz njoo. Njoo. Kijana anaonekana na hasira nyingi sana.
Amepaniki kabla ya mchezo. Na unajua mtu akisha panic inavyokuwa. Huyu jamaa yani asiombe nitangulie kabla yake kwa sababu nitamchim. Wewe jamaa vipi?
Kwa hiyo wakati wa kutuchagulia watu wa kupambana, muangalie na makabila kidogo. Sababu huyu jamaa asielewi kama ni Mtanzania au ni sema huyu jamaa nikitangulia kabla yake, nitamchimbia shimo kiasi kwamba akija atakuta mashabiki bado anacheka vicheko vyangu. Kazi kubwa atakayofanya ni kwamba nyamazeni basi niwachekeshe na mimi, nyamazeni. Yeye atakuta mashabiki bado anacheka vicheko vyangu. Yaani mpaka dakika zake zinaisha hana alichofanya. Nimejaribu kupitia nani zake zote za Comedy Search kuanzia akiwa Mwanza. Hana cha kutisha. Kwa sababu nyingi nilizomuona alikuwa anakufa jukwani. Kuna vitu vilikuwa vinabeba kidogo. Kwanza huyu ukimwangalia ni hatari sana kwa kutumia mambo ya kanisani. Biblia nini na nini. Hana kitu kingine ambacho anaweza akachekesha watu. Mimi na vitu vingi ananijua huyu. Na majeneza jeneza na nini na nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo anaelewa. Alafu kitu kingine alichochunguza huyu jamaa, huyu jamaa si mgeni mjini huyu. Katumia muda mwingi kuzunguka mjini badala ya kuandaa material. Kwa hiyo hata kesho jukwani atakuja amechoka. Ataniona mimi mkorofi. Kwa hiyo huyu hana cha kunifanya chochote. Huyu atangulie nitangulie, kipigo kiko pale pale. Baadaye atakuja kuliona kwamba hey, bwana mimi yani baada huyu mimi nitataka hii timu yote nipambane nao mimi mwenyewe. Yaani hapa hakuna kunitisha hapa.
Bas. Bas, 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 bas.
Wote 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 mnatisha nyinyi.
Bas, bas, bas.
Kuna kunitisha hapa?
Bas, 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 bas. Makwizi unaweza ukakaa.
Kwanza kabisa nawashukuru kwa kuniandalia mai wangu. Ningependa kwanza kutanguliza maombi kwa uongozi wa Cheka Tu na Wasafi kwa ujumla. Kuanzia sasa nikitoka hapa mnitafutie mtu wa kunionjea chakula. Sina imani na mtu yoyote mpaka sasa hivi. Hata ninapokaa mkanihamishe mpaka show itakapomalizika. Na nataka nimwambie Mawesti huko alipo kwamba kama ashaye kusikia kauli kwamba litakufa jitu, anayeuaga yale majitu ni mimi. Akaye anajua kabisa. Na nataka nitengue kauli kidogo. Nilisema kwamba mwijie mwili wenu, nimempa hadhi, mwijie kiwiliwili chenu. Itakuwa majira ya saa 6 usiku, na ningeomba kama angekuwepo mngepiga naye picha ili tupate picha za kuposti siku ya Jumamosi. Tulimpenda sana, ila Mungu kampenda zaidi, kwa sababu ndo kazi yangu naleta stejini pale. Sisi tumekuja kwa kazi moja, kuongea na wananchi, wenyewe wanakuja kuchekesha. Sisi tunaongea na wananchi, wananchi wanacheka, wanaenjoy kitu wanachokifanya. Narudia kauli yangu niliyosema, ogopa kupambana na mtu mwenye uhakika wa kukaa. Nina kiwanja, nina pa kujenga. Wenyewe kwanza hapa akitoka ajue anaenda kukaa wapi. Mna pa kukaa? Sisi labda kwa kifupi nieleze kwamba sisi tuna uhakika wa maisha, tuna ajira, tuna fedha, tuna viwanja na tuna mikataba. Sisi tunakuja kwa ajili ya kufanya kazi, wao wanakuja kutetea kazi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.